Hata baadhi ya watunzi huwa wanajaribu kuwalalamikia sana Wayahudi waliomuua Yesu. Wanawalalamikia sana sana kiasi cha kuwakwaza. Lakini niseme yeye mwenyewe anawafungua akili wanafunzi wake na kuambiwa imeandikwa katika maandiko. Lakini jambo la pili, anasema kwenye ule mstari wa 47 kwamba hilo liliandikwa. Lakini kwa sababu gani liliandikwa? Ukiangalia mstari wa 47 unaweza ukaona kilichoandikwa pale. Kipengele cha pili ni kwamba baada ya tukio la Kristo la kuteswa na kufufuka, wanaoshuhudia na kuamini habari hii, mstari wa 47 unasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia tangu Yerusalemu. Watakatifu, habari ya kuteswa na kufa kwa Kristo ilifanya kazi ya kuleta msamaha na ondoleo la dhambi la mwanadamu. Na kwa tendo hilo lililofanywa, wale waliofunuliwa akili zao na kuamini habari ya kuteswa na kufufuka kwa Bwana Yesu wanafanyika kuwa mashahidi, wanafanyika kwenda kuhubiri. Yaani hii ndiyo habari inayopaswa ihubiriwe. Wakati mwingine tunakosa ujumbe wa kuambia watu, tunakosa ujumbe kwamba nimwambieje sasa, tuambie nini? Na hata ndio maana unakuta wakati mwingine mtu akiambiwa kuhubiri, nitahubiri nini? Watakatifu, Biblia inatuonyesha hapa kwamba tunawahubiri mataifa kwa jina la Yesu na kuwaambia habari ya ondoleo la dhambi na kuwaonyesha kazi ambayo Kristo aliifanya. Na hata alipoanza kazi Bwana Yesu aliwaambia hivi, alianza na tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Kwa hiyo tunapotambua kuteswa na kufufuka kwa Yesu Kristo, habari hii ndani mwake inazungumzia habari ya mwanadamu kuondolewa kwenye dhambi na kupokea msamaha. Kwa hiyo tunabeba kama Biblia ilivyoandika, tunawaambia watu juu ya yale yaliyokusudiwa katika swala la Kristo kufa, kuteswa na kufufuka. Hii ni nguvu inayoleta msamaha wa dhambi kwa mwanadamu. Huo ni ujumbe unaotakiwa ufike, kwa maana ya kwamba hakuna ondoleo la dhambi kwa mtu mwingine awaye yote, wala njia zingine. Ukisoma katika Waebrania anajaribu kueleza ya kwamba swala la wanyama, kondoo na mbuzi hazikutosha kumfanya mwanadamu atakaswe na kuondolewa dhambi yake, isipokuwa sadaka ya damu ya Yesu Kristo ambayo aliifanya msalabani. Hiyo ndiyo inayotengeneza ukamilisho wa kumfanya mwanadamu kusamehewa dhambi. Kwa mwanadamu anapata nguvu ya kuacha dhambi pale anapofunuliwa ukweli wa kwamba Kristo alilazimika afe, ateswe, afufuke kwa ajili ya tukio la mtu mmoja kusamehewa dhambi. Na hiyo ndiyo nguvu inayomfanya mtu aache dhambi. Na kama mtu ana uwezo wa kuendelea kuishi kwenye dhambi, maana yake hajui, hajafunuliwa, hajaonyeshwa, hajaambiwa, hana uelewa juu ya kwamba Kristo aliandikiwa kuteswa, kufa na kufufuka ili tendo la mtu kusamehewa dhambi litokee. Lakini jambo la tatu linapatikana kwenye ule mstari wa 48. Biblia inasema kwamba ninyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Mtu huyu ambaye ameujua ukweli wa kuteswa na kufufuka kwa Bwana Yesu, akakutana na tendo la kuondolewa dhambi, kusamehewa dhambi, huyu mtu anafanyika kuwa shahidi. Bwana asifiwe. Shahidi wa mambo gani?
Ni shahidi ambaye amefunguliwa akili yake kujua habari ya Kristo kuteswa na kufufuka, kujua kufa na kufufuka kwa Bwana Yesu ndiyo nguvu inayoleta msamaha wa dhambi. Kwa hiyo habari hizi wewe unakuwa shahidi na kuwapelekea watu wengine, kuwaambia juu ya Yesu aliyeteswa, aliyekufa, aliyefufuka, na huyu ndiye aliye na nguvu na mamlaka ya kusamehe dhambi. Bwana asifiwe. Unapoyaeleza, asifiwe. Kinachotushangaza ni kwamba watu hatuko radhi kukubali kuwa mashahidi. Na ninapenda nitoe wito kwenu kwamba wiki hii kuanzia kesho ni wiki la Injili, ambalo Jumapili kama tulivyoelekezwa tutamalizia na changizo la kutegemeza huduma ya Injili. Lakini mimi ninapenda nikupe wito kwamba huu ndio ujumbe tunapaswa tutembee na wao, kuwaambia watu juu ya ukweli huu, kama watu waliofunguliwa akili zao kumfahamu Kristo aliyeteswa kama alivyoandikiwa na kufanyika kuwa sehemu inayoweza ikaleta msamaha wa dhambi kwenye maisha ya mtu. Na wewe ndiye shahidi wa kuwaambia watu habari hizi. Kwa hiyo hebu itumie nafasi hiyo, tukitarajia Jumapili tunapofika mahali hapa, tunapofanya changizo, kabla ya changizo pengine tupokee matokeo ya watu ambao sisi tumekuwa mashahidi kwao, kuwaeleza habari ya mtu aliyekubali, aliyeandikiwa ateswe, afe na afufuke, na kisha awe na mamlaka ya kuwasamehe watu dhambi zao. Na sisi ni mashahidi, tunaeleza habari hizo. Kwa Jumapili tuje na watu waliokubaliana na habari hii na wamesamehewa dhambi zao, na wanaungana na watu wengine waliosamehewa kuwa mashahidi wa habari hii kwa watu wengine. Biblia inasema kuanzia Yerusalemu, maana ni kuanzia maeneo yako unayoishi. Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi ni jambo dogo. Ingekuwa rahisi kusimulia habari ya mtu aliyetenda mabaya. Hilo nafikiri wengi huwa tunakuwa mashahidi hata bila kutumwa. Una uwezo wa kuanza kuambia, utawapigia na watu simu. Unaweza ukajiunga kifurushi kikubwa siku hiyo, ili karibu kila mtu mwambie una habari. Sina habari, mchungaji Masanyiwa amehamishwa, hatutakuwa naye tena. Una habari? Yani ana uwezo wa kutuma meseji nyingi, fulani amekamatwa ugoni. Yaani nakwambia yalikuwa maajabu ndugu yangu. Ukimuona hana maneno, kakonda ghafla. Yaani hayo ndiyo watu wanasimama wanazungumza hata bila kuhamasishwa. Mimi ninaomba nikuhamasishe, wewe ni shahidi wa habari za Yesu Kristo aliyekufa akafufuka, na yeye ndiye ondoleo la dhambi, na wewe ndiye shahidi wa mambo hayo, maana umesamehewa dhambi kwa ajili yake. Uwaambie na watu wengine juu ya habari hii, ili wawe tokeo la tunda juu ya habari ya msamaha wa dhambi na kumwamini Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la nne linapatikana kwenye huo mstari wa 49. Biblia inasema, natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mtakapovikwa nguvu itokayo juu. Watakatifu, ukikubali kuwa shahidi, ukikubali kuwa shahidi wa mtu aliyeandikiwa kuteswa, kufa na kufufuka, na ndani yake kuna nguvu ya msamaha wa dhambi, na wewe ukakubali kuwa shahidi wake, Biblia inasema ndani mwako wakati unaifanya hii kazi, ipo nguvu ya Mungu ambayo ni nguvu ya Roho Mtakatifu itakuwa ndani mwako kukabiliana na mtu wa aina yeyote, kuzungumza pamoja na yeye na kumweleza habari ya ukweli. Maana dunia hii haihitaji kitu kingine tofauti na Yesu.
Kama ni fedha zipo, lakini haziwezi kutengeneza ulimwengu. Kama ni magari yapo, lakini hayawezi kubadilisha ulimwengu. Kama ni rasilimali zipo, lakini haziwezi kubadilisha ulimwengu, isipokuwa tunayo nguvu ya Roho Mtakatifu ili tuipeleke habari ya mtu aliyeandikiwa kufa na kuteswa na kufanyika kuwa msamaha wa dhambi kwa kila mwanadamu ambaye anamwendea ili apate uzima wa milele. Na dunia utaiona ina uwezo wa kutembea na kufanya mambo mbalimbali. Naomba nikutie moyo, nikwambie hivi, hatuwezi tukawazuia watu wasemao uongo hata siku moja. Hatuwezi tukawazuia.